Ni matumaini yangu umekuwa ukiendelea vizuri kabisa na majukumu ya kulijenga taifa letu la Tanzania na mambo mengine au vipi bana. Kwa upande wa Harmonize kuna vitu vimekuwa vikiendelea kwenye maisha yake bana, ni tofauti na ambavyo tumemzoea. Ile face ya uaminifu ambayo alikuwa ametujengea hapa katikati bana, huenda ikatoweka kabisa. Nina maandishi machache ambayo nitakupatia hapa. Naanza kama ifuatavyo, japo sitapita nayo yote. Niliolewa na wewe sababu nilikupenda. Ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yeyote na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti muda mwingi. Nagundua kuwa wewe ni muongo. Ni maneno haya uchungu sana, unaweza ukawa unapita nayo hapo taratibu taratibu. Ni maneno ambayo yanamhusu ndugu yangu Harmonize, mtazamaji, si mwingine ni Harmonize kutoka Konde Gang. Bana, hii ni barua fulani nafikia ama ni maelezo fulani marefu ambayo yameandika Bibi Sarah kunako ukurasa wake wa Instagram. Anaongelea baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinamhusu ndugu yangu Harmonize. Nafikiri kama nitaamua kupita nayo hapa huenda nikajaza hata dakika nyingi sana, lakini nifupishe tu kwamba haya ni maelezo machache ambayo yanapatikana kwenye page ya Bibi Sarah pale Instagram. Utaona kuna caption ameitupia pale akijaribu kulalamika. Tangu juzi kuna maneno ambayo Bibi Sarah amekuwa akiyaposti mazito sana yanamhusu Harmonize baada ya kuachana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo inaonekana Harmonize alikuwa akipretend sana. Unaona ameandika hapa kwamba kuna muda mwingi Harmonize anaonekana amekuwa akivaa kinyago kingine fulani, yani ni mtu ambaye alikuwa akipretend sana. Ni ule usemi ambao wanasemaga kuvaa ngozi ya kondoo huku ndani ukiwa chui. Huenda ndo maisha ambayo Sarah alikuwa akiishi pamoja na Harmonize. Nitajaribu kukukumbusha baadhi ya kitu. Kuna wakati Jacqueline Wolper alituelezea kwamba Harmonize alikuwa na Sarah kwa sababu ya hela, yani alimfuata Sarah kwa sababu alikuwa anataka kumchuna. Na ukisoma hizi posti hapa, tumekuwa tuamini hapa katikati, lakini ukizisoma hizi posti hapa jinsi ambavyo ameandika Bibi Sarah, unaona kama kuna reality ya maneno ambayo alituelezea Bibi Jacqueline Wolper hivi, kwa sababu Sarah anajaribu kuongea kwamba nilikupa maisha mazuri, nilikusaidia, lakini nimegundua wewe ni mtu ambaye hujui hata kuishi na watu vizuri wanaokusupport, alafu pia huna heshima, huna adabu. So huenda anafika mbali pia ameona kitu hiki kwamba ndo zile watu wanasema kwamba Harmonize ameshindwa kumheshimu hata bosi wake Diamond Platnumz, ameshindwa kuheshimu watu wake wa karibu. Kwa hiyo huenda Harmonize huwa ana pretend kutuonyesha ni mkarimu sana, lakini ana vitu vingi sana vya ajabu. Ndio hivi katikati tunaona kuna mtoto ambaye kumbe alikuwa amezaa nje ya ndoa, ameweza kumchukua, sasa hivi yuko naye. Kwa hiyo unaona kwa jinsi ambavyo dada zetu walikuwa wanamwamini Harmonize na jinsi ambavyo amewahi kuongea kwamba hapendi kuumiza mwanamke na hapendi kuona mwanamke anateseka. Mara nyingi Harmonize amekuwa akiongea hivyo kwamba anaheshimu wanawake kwa sababu ndo mama zetu na kila kitu, so hapendi kuona mwanamke anateseka. Watu wengi walikuja wakachukulia kama huenda bosi wake Diamond Platnumz labda ndio alikuwa anamharibu, lakini Harmonize ni mkarimu sana. Ni mtu ambaye hapendi kucheat. Lakini unaona Sarah kwa maelezo yake ambayo ameandika kwenye hii kurasa yake, kuna maelezo mengi sana mtazamaji, ambavyo Sarah anajaribu kueleza. Kuna hisia nyingi ziko hapa, anaonyesha Sarah jinsi gani alikuwa anachezewa na Harmonize, amevumilia mengi. Lakini pia nikukumbushe, kumbuka kwamba Harmonize alifunga na Sarah ndoa ambayo haikuzuliwa hata na wazazi wake. Kipindi hicho watu wakalalamika, hujaalika hata hatujaona baba yako pale na nini, lakini akasema ndoa ilikuwa moja mbili tatu na nini, watu wengi hawakuwepo. So huenda hizi zote zilikuwa ni hujuma tu za Harmonize kumektia Sarah ili mradi aweze kumchuma mali na maisha yaweze kuendelea, japokuwa hatuwezi kujua nini kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yao, lakini maelezo ya Sarah kidogo yanatufungua vitu vingi sana na yanawapa watu picha sura ya pili ya Harmonize ambayo yuko nayo, ukiachana na hii ambayo sisi tulikuwa tunaamini Harmonize ni mwanaume ambaye ametulia sana. Amewahi kutuambia toka amekuwa maarufu amekuwa na mahusiano na wanawake wawili tu, Namzungumzia Jacqueline Wolper and then akawa na Sarah. Lakini Wolper pia alilalamika kwamba Harmonize alikuwa na mambo yake ya chini chini na ni mtu ambaye anajua sana kupretend au vipi bana. Lakini kwenye hii barua pia ambayo ameandika Sarah ama hii caption ambayo ametuwekea Instagram, ameandika hapa kwamba Harmonize, na kuacha dunia ikufundisha ama maisha yatakufundisha, acha niende zangu, unajua. Kwa hiyo amempa muda ambao anaamini Harmonize huenda atajuta na atamkumbuka Sarah kwa mambo mengi ambayo amemfanyia kwenye haya maisha. Watu wengi walikuwa wanaongea kwamba mzungu wa Harmonize ana hela, ndio maana Harmonize kamganda, lakini ni maneno ambayo wengine walikuwa hawaamini. Huenda sasa hivi watu mkaanza kuyaamini kutokana na vitu ambavyo vinatokea. Sarah anaongea kwamba nimekupa mazuri mengi, nimekusaidia vitu vingi au vipi bana, lakini amegundua kwamba ndugu yetu Harmonize huenda hajui kabisa maana ya neno fadhila. Mpaka sasa hivi Harmonize ameshatuonyesha mtoto wake ambaye alikuwa amezaa na amekaa kimya kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo huu mwaka mzima imagine Bibi Sarah alikuwa anajua kwamba Harmonize ana mambo ya kuzaa nje, ana mtoto na nini, lakini alikuwa amekausha tu. Na ile mimba ambayo alituahidi ndugu yetu mpaka sasa hivi hatujui nini kimetokea kwa sababu ukimya umetawala. Lakini nitakukumbusha kwamba juzi kati Bibi Sarah alilalamika pia kwamba umeshindwa kupata mtoto, umeamua kuadapt mtoto ambaye si wako, unalazimisha, yani mpaka DNA zishapimwa ikaonekana kwamba mtoto si wa Harmonize. Mtazamaji, kuna vitu vingi sana vinaendelea chini ya kapeti. Mimi naitwa Samba in Gospel Lock hadi.